Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza kupitia mada kusudi la maisha yako, na katika kipengele hiki kidogo nataka tuangalie makusudi maalum. Tumeangalia katika vipengele vichache vilivyotangulia makusudi ya jumla ambayo kila mmoja katika wanadamu anahusika na makusudi ya jumla. Kwa hiyo makusudi ya jumla ni kwa kila mmoja, lakini makusudi ya maisha ya mtu au mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako yanaweza yakawa ni mapenzi ambayo kila mtu anaweza kuwa nayo, lakini pia inaweza ikawa ni mapenzi au makusudi maalum kabisa kwenye maisha yako. Katika Biblia kuna ofisi ambazo tunazichukulia kama ndio makusudi maalum ambayo watu wameitwa kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Na hiyo unaweza ukaikuta kwenye Waefeso, kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 11 pale anaelezea watu ambao wamepewa makusudi maalum kabisa, ambao wameitwa kwa ajili ya makusudi maalum kabisa kwenye maisha yao. Kwa hiyo nitasimamia hapo. Kwa hiyo wameitwa kwa ajili ya makusudi maalum na pia wamepewa vifaa, vitendea kazi, wamepewa tools ambazo wanatakiwa kuzitumia kufanya yale makusudi maalum. Kwa hiyo ngoja tuende hapo kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na kuendelea. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na kuendelea, tuone hayo makusudi maalum ambayo kuna watu wamepewa. Sasa hapo ndo unaweza ukasema sio watu wote wanapewa makusudi maalum na Mungu. Makusudi maalum huwa wanapewa watu kwa sababu maalum. Ingawa makusudi maalum hayana maana kwamba ndio makusudi bora kuliko makusudi ya jumla. Mungu anatenda kazi kwa kutumia yote, na pengine yale makusudi ya jumla ndiyo yanaweza yakawa ni makusudi yanayoweza kumsababisha mtu wa kawaida kuweza kumwamini Mungu, kwa sababu anaona kwamba kwenye maisha ya mtu fulani au kwenye maisha ya watu fulani kuna vitu vinavyohusiana na maisha ya kawaida ya kila siku ambavyo vinatokea. Kwa hiyo kwa sababu hiyo anaona kwamba kumbe Mungu ni relevant kwenye maisha yake. Binafsi yangu Mungu hakuwa relevant kwenye maisha yangu hapo mwanzo. Yaani alikuwa hagusi maisha yangu ya kila siku. Na kwa watu wengi sana mpaka leo ndivyo ilivyo. Mungu hayuko relevant kwenye kazi anayofanya. Mungu hayuko relevant kwenye ndoa yake. Mungu hayuko relevant kwenye malezi ya watoto. Mungu hayuko relevant kwenye biashara. Relevant maana yake si, yani Mungu sio muhimu, yani tutaonana na Mungu Jumapili. Jumapili tukionana na Mungu, kwa wale watu wanaomwakilisha Mungu tutaonana nao wale, basi inatosha. Kwa maana yake Mungu hana umuhimu kwenye maisha yao. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Lakini nimekuja kukua na kugundua kwamba kama ningefahamu jinsi au makusudi, jinsi Mungu alivyotaka maisha yangu yaende huko mbele, halafu nikafuata kwa consistency, na maana hizi maisha yangu yangekuwa yamefika mbali sana katika mtazamo wa jinsi Mungu alivyokuwa anataka maisha yangu yawe, yaguse habari zake za ufalme. Kwa hiyo kwa kukosa hilo imesababisha labda nimepitia mambo mengi ambayo yangekuwa sio ya muhimu kuyapitia. Ilikuwa sio muhimu kuyapitia hayo mambo. Sio muhimu kuishi maisha fulani. Sio muhimu kupata tabu na mateso fulani. Ni tabu na mateso mengi sana ya wanadamu huwa yanatokana na wanadamu, wanayasababisha wenyewe. Wanafanya vitu ambavyo vinawafuatilia kwenye maisha yao, haviwezi kutoka kirahisi. Mwisho wake ndo mahangaiko, mahangaiko. Anahangaika mpaka nguvu za kufanya Kazi na kufanya kitu cha maana kwenye maisha zinaisha. Okay, tusome hiyo wa Efeso sura ya 4. Nitaanzia mstari wa 11, anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Kwa hiyo katika ofisi zinazo operate, zinazotenda kazi kwa umaalum kabisa kwenye kanisa, mwongozo wa kwanza ambao ni uko moja kwa moja ni wa hizi ofisi tano. Sasa mimi sisemi kwamba ndio hizo tu, lakini katika mwongozo wetu huu wa kwanza tunaona hizo ofisi tano. Mtu mwingine anaweza akatoa changamoto na kusema ziko zaidi ya zile ofisi tano. Sasa hizi ofisi tano ndo Mungu anakuwa amewakusudia watu kuwemo ndani yao. Either ni ofisi tano au zaidi. Kama ziko zaidi hizo, wengine wanasema sijui ofisi nyingine ni ya maombi, sijui ofisi nyingine ya uongozi, sijui ofisi nyingine zipo kwa sababu zinachanganywa kidogo kwenye Warumi pale unaweza ukakuta kuna baadhi ya karama au vipawa vinamwelekeza mtu kwenye ofisi fulani mpya tofauti na hizi tano. Kwa hiyo ndio maana nasema sijasema kwamba ziko tano tu, zinawezekana zikawa zaidi ambazo mimi sizijui, lakini kwa sababu nazijua angalau hizi tano, ningependa kueleza hizi ofisi tano ambazo Mungu amewaita watu kwa ajili ya makusudi maalum. Amesema kwanza, wengine kuwa wainjilisti. Ameanza wengine kuwa mitume. Kuna ofisi ya mtume. Mtume ni mtumishi. Neno mtume linatokana na neno mtumishi, yani mtumwa au messenger. Mtume sio cheo, ni kazi ambayo umepewa. Ni messenger. Mtume ni messenger. Kwa dalili za mtume ni kwenda kufanya kile kitu alichotumwa kufanya na Mungu, na anakifanya hicho kitu mahali ambapo mtu mwingine hakuwahi kwenda kukifanya. Na huduma hii ya mtume huwa inatembea na ishara na maajabu na matendo makuu. Huwa inatembea pia na imani. Yani imani, kuna kipawa kinaitwa kipawa cha imani. Yani mtu anakuwa na uaminifu, ana imani, anaamini kufanya vitu ambavyo wengine hawakuwahi kuvifanya au wengine hawathubutu kuamini kuvifanya hivyo vitu. Ni huduma ya mtume. Kwa hiyo kwa uchache, huduma ya mtume ni vehicle ya kubebea kusudi la Mungu kwenye maisha ya watu hapa duniani. Sio cheo. Kwa sababu kuna watu wanaona cheo kuitwa mtume. Yaani katika Kristo, ukiwa ndani ya Kristo, cheo hakimati. Kinacho matter, what matters ni Kristo Yesu. Haijalishi wewe ni mrefu, sijui mfupi, mwembamba, mnene, haijalishi. Katika Kristo kinachomata ni Kristo Yesu mwenyewe. Huduma ya pili, nabii. Kwa hiyo wengine wanajiita vyeo, mimi ni mtume na nabii na mwalimu, chemo. Mimi ni chemo tu. Hivi vitu vingine ameniongezea ili niweze kufiti kwenye kulitimiza kusudi lake tu. Yaani havina uhusiano na chochote ambacho mimi au na ubora wowote uliomo ndani yangu. Ni huduma. Ni huduma, ni vehicle ya kupitishia kusudi la Mungu kwenye maisha ya watu. Nabii, kuna huduma ya unabii na kuna kipawa cha nabii. Huduma ya nabii, kwa kifupi nielezee kwamba ni mtu anayepokea mambo kutoka katika moyo wa Mungu na kuwaletea watu. Kwa hiyo nabii mara nyingi hutembea na kutabiri, kusema mambo ambayo si kawaida ya watu kuyajua, mambo yajayo, mambo yaliyopita, yani anaendana na kuona. Kwa hiyo kuna mtu unaweza ukakaa naye tu akawa na uwezo wa kuyaona mambo yako mengi tu yaliyopita, mambo yanayopita, yanayoendelea sasa hivi, mambo yajayo. Anaweza kusema habari za mambo yajayo maisha yako. Kwa hiyo hii ni huduma nyingine. Sasa kwa sababu ya uwezo huu wa kusema mambo yasiyokuwa ya kibinadamu, basi kila mtu anatamani kuwa nabii. Kwa hiyo katika agano lile la kale, Huduma hii ya nabii ilikuwa ni tofauti kidogo na huduma ya nabii ya agano hili. Agano la Kale, manabii wale, kuna manabii wadogo, kuna manabii wakubwa. Wao makusudi yao, yani walichotumwa ilikuwa ni kumtambulisha, yani kumtangaza Yesu huko nyuma. Kwa manabii wote walikuwa wanaongelea habari za ujio wa Yesu. Manake unabii wote ule wa Agano la Kale ulitimia kwa kuja kwake Yesu. Kwa hiyo vinginevyo nabii hana mambo yake binafsi, hana uwezo wake binafsi. Ni lazima awe ameagizwa ayatamke mambo fulani yanayohusu maisha ya watu ili waweze kuyatimiza makusudi ya maisha yao. Kwa hiyo nabii wa Agano la Kale unabii wao ulikamilika alipofika Yesu tu. Nabii wa mwisho wa Agano la Kale anaitwa Yohana Mbatizaji, maana yeye ndo alikamilisha, yani alijumlisha ule utabiri wote wa ujio wa Yesu. Sasa labda niseme tu, labda walikuwa hawatabiri tu kusema Yesu Yesu Yesu, walikuwa wanaongezea vitu vingine, labda wanaongelea maisha ya watu ya kila siku, kwamba mmefanya dhambi, mmemkosea Mungu, Mungu atawaletea ghadhabu, atawaadhibu, ndio unabii wa Agano la Kale. Sasa siku hizi unaweza kukutana na mtu anajiita nabii akakupa unabii huo huo, unabii wa Agano la Kale, kwamba Mungu anakuchukia, Mungu hakupendi, Mungu hakuvumilii, Mungu hakutaki, Mungu amekukataa. Ukifanya hivi utakutana na ghadhabu ya Mungu. Huo sasa sio unabii wa Agano Jipya. Huo ni unabii wa Agano la Kale. Unabii wa Agano Jipya ukoje ndugu? Unabii wa Agano Jipya manake kila mtu ni nabii. Kila mtu ana neno la unabii. Kila mtu amepewa uwezo wa kutamka jambo likawa. Kila mtu amepewa uwezo, anaweza kutulia, akafahamu, akaomba, akafunuliwa mambo yajayo, habari zake. Kila mtu kapewa. Na kazi ya unabii wa Agano Jipya ni kuwajenga watu, ni kuwahamasisha, ni kuwatia moyo, ni kuwafariji. Ni kazi ya Roho Mtakatifu hiyo. Ndio unabii wa Agano Jipya. Kwa hiyo kukutana na nabii wa Agano Jipya anakuambia, Bwana ameniambia unipe gari lako. Bwana amesema sijui utapata hiki kama utoi hii sadaka. Bwana amesema hivi na hivi na vile. Wewe mwambie kwamba huyo nabii kwamba na mimi Bwana anaweza kusema na mimi. Unless umesikia kweli kitu ambacho ni Bwana kweli kasema. Kwa sababu inawezekana mtu mwingine akaja kukuambia, Bwana, mimi nimesukumwa niongee jambo hili kuhusu maisha yako. Yaani maana huo ni unabii. Maana ni ufunuo wa Roho. Amepewa ufunuo wa Roho kukuelezea mambo ya maisha yako. Usije ukamtrash kwamba nyinyi ndo manabii. Hapana. Kwa sababu huyo mtu atakuwa haongelei mambo binafsi ya kwake yeye, haongelei mambo ya kukuhusu wewe mabaya kukuhusu wewe. Atakuwa anaongelea mambo ya kukufariji, ya kukujenga, ya kukutia moyo, ya kukuhamasisha. Hayo, hicho ndio kipimo cha kwamba huyu anaongea unabii wa Agano Jipya. Pili, nabii wa Agano Jipya manake hatokuja kumhukumu mtu. Tatu, nabii wa Agano Jipya manake ni kila mtu mwenye neno la Kristo, neno la unabii. Kuna mstari unasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba manabii, yani roho ya manabii watii manabii. Kwa hiyo ina maana kama kuna unabii mtu anakuja kukutolea, hauambatani, haualign kwenye hizo criteria nilizoziweka, wewe na wewe ni nabii, unatakiwa kupambanua. Kupambanua kama kweli ule unabii kweli ni wa kweli au mtu kaamua kusema mambo yake. Manabii wengi sana ambao hata katika Agano la Kale walikuwepo, walikuwa wanakuja kusema mambo yao tu. Yaani wana habari zao, yani walichokuwa wanakitaka ni mambo yao tu. Lakini unabii wa Agano Jipya, kufariji, kutia moyo, kuhamasisha, vitu vinne ni kufariji, kutia moyo, kuhamasisha au kumsukuma mtu. Kumhamasisha ndio kumsukuma. Ndio unabii Wa Agano Jipya. Nitakuonyesha mstari ambao umenipa mwongozo wa kukuwekea msemo huo. Nitaendelea na unabii na hii huduma ya unabii, maana ni huduma ambayo ina mambo mengi sana. Ngoja niendelee katika kipengele kinachofuata ili tuendelee kujifunza zaidi.